Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu si mwingine bali ni Mr Pimbi. Bwana Mr Pimbi ni mmoja kati ya wadau wa mziki wa Bongo Flava wa muda mrefu, lakini hivi karibuni tunafahamu kwamba alikuwaga ni shabiki mkubwa sana wa Harmonize Konde Boy, akawa shabiki wa Rayvanny, then akawa amestick tena na Harmonize, lakini hivi karibuni tukaona ghafla akawa amebadilika, akawa supporter mkubwa sana wa Diamond Platnumz. And then baada ya mambo ya kampeni kuanza, Mr Pimbi alikutana na Harmonize somewhere. Harmonize akamtia dola kadhaa kwa mujibu wa kitu ambacho yeye mwenyewe Mr Pimbi alizungumza. And then baada ya hapo tukamwona akiwa anamsifia Harmonize, lakini hivi karibuni tena tumeona akiwa tena anamsema vibaya Harmonize Konde Boy.
Feel adventurous.
So hizo ni ups and downs za Mr Pimbi katika swala zima la ushabiki au kumsapoti Diamond. Amekuwa akimsapoti na kumkandia, amemsapoti na kumkandia, yani amekuwa akifanya hivyo mara kwa mara, lakini at the end of the day jambo ambalo tumekuja kulishuhudia hivi karibuni
I wanna take it up.
jambo ambalo tumelishuhudia hivi karibuni ni kwamba amekuwa akilinganisha nyimbo mbili za Diamond na Harmonize, akiwa anadai kwamba nyimbo za Harmonize ni nyimbo kali, lakini Harmonize anafeli kwenye upande wa promotion.
Nyimbo yake promo. Lakini mimi ukiniletea mzani wa kupima ni nyimbo gani kali, to be honest, bila kumpendelea msanii yoyote, kwangu Kidedea ni kali kuliko Sasampa. Lakini kwa nini Sasampa inafanya vizuri na imekuwa gumzo kuliko Kidedea? Ni swali ambalo mimi na wewe tunapaswa kujiuliza. Ni swali ambalo Harmonize pamoja na management yake wanapaswa kujiuliza. Kwa nini wimbo kama Sasampa umepokelewa kwa mapokezi makubwa na umekuwa gumzo mjini, lakini ukipima katika mizani kiuhalisia Kidedea ni wimbo mkali?
Hoping the better, 'cause I'm
Yeah, so hiyo ndio topic au ndio point ambayo alikuja nayo Mr Pimbi hivi karibuni akiwa anazungumzia hizo nyimbo mbili akidai kwamba nyimbo ya Kidedea ya Harmonize Konde Boy ni moja kati ya nyimbo kali sana, lakini haijafanya vizuri wala haijapata mafanikio makubwa ukilinganisha na nyimbo ya Diamond Platnumz ambayo inakwenda kwa jina la Sasampa. Japokuwa kwenye swala la ubora nyimbo ya Kidedea ina ubora zaidi. Kwa hapa Mr Pimbi bwana akaja na point ya kudai kwamba sababu ni promotion, akiwa anamaanisha kwamba management au timu ya Konde Boy, timu ya Harmonize, ni kwamba inafeli katika swala zima la kupromoti kazi ambazo msanii wao anatoa. Hiyo ndo inapelekea nyimbo japokuwa ni kali, lakini mwisho wa siku haifiki popote. Lakini ukiangalia upande wa pili wa Diamond Platnumz, yeye anatoa nyimbo ya kawaida, lakini mwisho wa siku anaipiga promo ya kutosha. Yani management iko vizuri katika swala zima la kupush. Management iko vizuri katika swala zima la kupush na kuipa backup nyimbo hiyo, na mwisho wa siku inaenda viral.
Now we are halfway there.
Nyimbo yake promo. Lakini mimi ukiniletea mzani wa kupima ni nyimbo ya watu wanafanya challenge ya Sasampa kuliko watu waliofanya challenge ya Kidedea. Yaani kwa kifupi, sasa ni swali ambalo yeye Harmonize anapaswa kujiuliza. Sisi tunampenda Harmonize na tunamtakia mema na tunatamani kuona muziki wake unazidi kusogea mbele. Na shida ya Harmonize sio kwamba hajui kuimba. Hey guys, shida ya Harmonize sio kwamba hajui kutengeneza mashairi. No, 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 no. Shida ya Harmonize iko mahali pengine. Ni kwa nini hao watu wa kufanya challenge wanafanya sana challenge nyimbo za Diamond? Why nyimbo zake hazifanyii challenge? Mkono ni mfupi.
Yeah, so Mr Pimbi bwana ameamua aweke mambo wazi katika swala la promotion bwana, lazima utoe pesa, ni lazima utoe hela au vipi bwana eh? Kwa hiyo Diamond Platnumz yeye anatoa pesa kwa hawa madancers, unakuta wanafanya challenge na vitu vingine kama hivyo. Wanavyozidi kufanya challenge, watu wanazidi kuisikiliza nyimbo, wanazidi kuipa airtime ngoma, na mwisho wa siku ngoma inaenda viral. Lakini kwa upande wa Harmonize, Mr Pimbi anakuambia kwamba mkono mfupi, yani maana yake ni kwamba hatoi pesa, yani yeye sio mtu wa kumwaga pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo lake linaenda.
Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Yeah, So hicho ndicho kitu ambacho amekizungumza Mr Pimbi, lakini pia vile vile ukiachana na hiyo, vile vile ni kwamba Mr Pimbi bwana amekuwa akimcheka sana moja kati ya mashabiki wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy ambaye anakwenda kwa jina la ABIKUBANGA. Kama unavyoelewa kwamba bwana Harmonize mmoja kati ya mashabiki zake wa muda mrefu, mashabiki zake kindakindaki ni huyu jamaa anayefahamika kwa jina la ABIKUBANGA ambaye amekuwa akimsupport Harmonize kwa muda wa takriban zaidi ya miaka 4 akiwa yuko viral huko mtandaoni. Obviously ni kwamba alikuwa labda akimsupport tokea kitambo, lakini miaka 4 hii jamaa amekuwa maarufu sana na watu wengi sana wamekuwa wakimfuatilia kutokana na issue ya yeye kumsupport Harmonize Konde Boy.
Hoping the better.
Sasa huyu jamaa bwana, hivi karibuni tumeona kwamba amehama, ameflip, ameswitch sides au bwana, ghafla tu na yeye pia amefuata nyayo za Mr Pimbi za kuhamahama mara huku mara kule. So moja kwa moja bwana ABIKUBANGA aliyekuwa shabiki mkubwa sana wa Harmonize Konde Boy, na yeye naye pia amehama kutoka kwa Harmonize amehamia kwa Diamond Platnumz. Kwa hiyo sasa hivi bwana ABIKUBANGA content nyingi sana anazozipandisha katika ukurasa wake wa Instagram amekuwa akimsifia Diamond. Jambo ambalo kiukweli limewaacha hoi watu wengi sana, wameshangaa kuona kwamba imekuwaje kuwaje mpaka huyu jamaa naye pia amemuhama Harmonize ghafla kiasi hiki. Sasa kutokana na tukio hilo ni kwamba Mr Pimbi bwana yeye amekuja kucheka akiwa ameshangaa kweli kweli kwamba imekuwaje huyu jamaa kuhama. Mr Pimbi ameposti baadhi ya picha na video ambazo zinamuonyesha ABIKUBANGA akiwa anamzungumzia Positive Diamond, ambapo Mr Pimbi yeye amekuja ameandika kwamba bwana mpaka huyu naye pia amesaliti chama la Konde Gang, alafu akaweka pale mikono juu akamtaga ABIKUBANGA, alafu amesema kwamba akaandika kwamba imekuwaje tena.
Or maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
So Mr Pimbi bwana amemuuliza ABIKUBANGA kwamba kuna nini mpaka na yeye naye pia amesaliti chama la Konde Gang. Alafu at the end of the day huku katika comment ni kwamba huyu ABIKUBANGA amekuja kujibu akiwa ameandika kwamba Pimbi una nini wewe, kisha akaweka pale emoji ya kucheka. So it is what it is. Lakini pamoja na ABIKUBANGA kuposti content nyingi sana za kumsifia Diamond Platnumz, lakini still bado katika profile picha yake pale kuna picha ya Harmonize, lakini pia kuna picha ambazo au content na videos ambazo amezipin katika ukurasa wake wa Instagram ambazo nazo pia zinaonyesha au zinamuonyesha Harmonize.
Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.